Usiku wa kuamkia Novemba 18 mwaka 1981, katika moja kati ya eneo katika mji mdogo wa Anambra, Jos pale nchini Nigeria, familia ya Bwana Moses pamoja na Bi Josephine ambaye ni mama wa nyumbani. Moses yeye ni mfanyabiashara, walipata uzao wa ajabu kabisa, mapacha vijana wawili wa kiume ambao ni mapacha wanaofanana, yani identical twins. Mmoja akapewa jina la Paul, mwingine akapewa jina la Peter. Lakini kabla ya vijana hawa kuzaliwa katika familia hiyo, tayari familia ilikuwa na watoto kadhaa. Kulikuwa kuna mtoto anaitwa Lily na mwingine anaitwa Jude. Huwezi kuamini, hawa ni watoto ambao walibadilisha kabisa kabisa maisha katika familia ya Mr. and Mrs. Moses and Josephine Okoye, kuanzia Nigeria mpaka Afrika nzima. Sisi kwa pamoja tunawafahamu kama P Square. Vijana hawa walibarikiwa kuwa na vipaji vya mambo makubwa mawili. Kipaji cha kwanza ambacho walibarikiwa kuwa nacho ni kipaji cha soka, na walijiunga katika moja kati ya akademi kubwa za mpira wa miguu pale nchini Nigeria, lakini kwa bahati mbaya hii ilikuwa ni moja kati ya career zao ambazo hazikufanya vizuri. Baada ya hapo wakaswitch moja kwa moja kwenye muziki, ambapo sasa baadaye tukaja tukawafahamu kama moja kati ya makundi makubwa kabisa ya muziki wa kizazi kipya barani Afrika kwa jina la P Square. Ukiachana na kufanana kwao, ukiachana na talent ambayo wamekuwa nao vijana hawa wawili kwa muda wote ambao tumewafahamu tangu mwanzoni kabisa mwa miaka ya 2000 mpaka hii leo, isivyotarajiwa na wengi, kama jinsi ambavyo tunaamini kwamba watoto wakizaliwa mapacha wanakuwa, hasa wale mapacha wa kufanana, wanakuwa wanaendana karibia kwa kila kitu, vitu wanavyovipenda, lakini mapenzi baina yao pia yanakuwa ni makubwa sana. Hii imekuwa tofauti sana kwa P Square kwa sababu tangu mwaka 2016 kumekuwa kuna back and forth nyingi kuhusiana na mahusiano yao wao wawili kama artist ambao wanatengeneza kundi la P Square. Story ya awali kabisa ilikuwa ni kuhusiana na management ambayo ilikuwa inawasimamia vijana hawa wawili. Bahati nzuri ni kwamba management hiyo ilikuwa ni management ambayo ilikuwa inaendeshwa na kaka yao ambaye wanafuatana, anaitwa Jude Okoye, ambaye hapo awali aliplay pia part ya kudirect video zao za kwanza kwanza kabisa miaka 2004 mpaka mwaka 2008, 2009 fulani hivi. Na issue ikawa ni mmoja kati ya wasanii hawa, Peter, alikuwa ana complain kuhusiana na namna ambavyo biashara ya muziki kama P Square kuendeshwa kifamilia zaidi bila kufuata taratibu hasa za kibiashara, na hilo ndilo lilikuwa tatizo kubwa zaidi. Lakini baadaye tukaja tukaona namna ambavyo Jude alivyoweza sasa kukaa pembeni yeye pamoja na Rudeboy ama Paul na kumwacha Peter pembeni yake. Hapo rasmi kabisa kundi la P Square likawa limevunjika tangu mwaka 2017 mpaka mwaka 2021 kabla ya kurejea tena upya na kufanya tour ya pamoja kubwa sana na wakatengeneza pesa nyingi sana na wakafanya baadhi ya kazi. Tulitegemea pia kupata album, lakini kwa bahati mbaya album hiyo haikuweza kutufikia. Hii leo Peter amerejea tena katika mitandao ya kijamii akiandika barua ndefu sana kwa kaka yake Paul ama Rudeboy, akimtuhumu kuhusika moja kwa moja na kulivunja kundi hili la P Square. Katika barua hiyo Peter ameandika, kaka yangu mpendwa Paul, kama nilivyokuambia mara kadhaa, siko kwenye ushindani na wewe ama mtu yeyote yule. Hata hivyo, kuendelea kuona kuwa unafanya mahojiano mengi ambapo unaendelea kudharau juhudi zangu katika kundi tulilolianzisha na kulijenga kwa pamoja imetoa ishara nyingi. Katika mahojiano yako ya hivi karibuni umedai kuwa uliandika na kuimba asilimia 99 ya nyimbo zote za P Square na kunidharau kwa kusema kwamba wimbo wetu na TI Ejajo ambao niliandika ulifeli vibaya. Ulienda mbali zaidi na kutumia idadi ya watazamaji wa YouTube kunidharau tena. Hujawahi kutambua nyimbo zingine kama Get Squared, Biz Body, Personality, Roll It, Temptation, Alingo, More Than a Friend, Shekini, Say Your Love, Give That, Senorita na Igbedu na nyimbo zingine chache. Je, nyimbo hizi pia zilifeli? Kila mara ninapozungumza kwenye mahojiano kuhusu P Square nimekuwa nikitumia sisi na kwetu kwa sababu nilijiona kama timu, lakini kila unapozungumza na wewe ni mimi au mimi. Hata pale ninapokuwa karibu nawe ni kama sijawahi kuwepo. Kaka yangu, hakuna hata mmoja wetu ambaye ni msanii mwenye kipaji zaidi duniani, lakini unashindwa kuelewa kwamba Mungu alitupa kipaji hiki na hata akatupa nafasi nyingine ya kufanikiwa baada ya kutengana kwetu mara ya mwisho.
Badala yake ulifanya uamuzi wa kugeuza kundi lililopata tuzo nyingi na kupambwa zaidi Afrika kuwa kitu cha kuchekesha tena. Kitu kimoja unachopaswa kuelewa vizuri ni kwamba mashabiki hawakuelewa P Square kwa sababu ya nani aliyeimba ama kucheza zaidi. Kitu kilichotufanya tuwe maalum ni ile hali iliyotokana na juhudi zetu za pamoja, sisi wawili. P Square ilikuwa ni nguvu na mashabiki walipenda P Square kwa sababu ya upekee wao na umoja wetu. Wote tuna vipaji, hakuna shaka, na mara nyingi nimekusifu wewe kwenye mahojiano kwa uwezo wako wa kuandika nyimbo. Pia nimewasifu wale wote walioandika nyimbo kwa ajili yetu au hata kwa ajili yangu mimi kama Mr. P. Lakini badala ya kuonesha shukrani kwa maneno yangu ya upole, inaonekana unapata furaha kwa kunicheka, ukisahau kwamba ni kwa neema ya Mungu tumefika hapa tulipo. Badala ya kuungana na mimi kudai nafasi yetu ya kwanza kwenye tasnia ya muziki, ulichagua kuungana na Jude kudai nafasi ya kwanza katika kundi la P Square, ukitafuta kila mara fursa za kunidhalilisha na kunikejeli. Kila wakati unadai kuwa wewe ndiye mwandishi wa nyimbo za P Square, mtunzi, mtayarishaji, mwimbaji, mwimbaji wa sauti za ziada. Kwa kweli wewe ni kila kitu, hata mratibu wa wachezaji. Wewe ni mwanzilishi na mmalizaji wa P Square. Kwa hakika nakupa 100% ya kila kitu badala ya 99% unayodai. Najilaumu mwenyewe kwa kutokujibu madai yako kwenye tweet mwezi April mwaka 2015 kwamba uliandika na kuimba nyimbo zote za P Square. Sikujibu madai haya ya uongo kwa ajili ya amani, kama nilivyopewa ushauri na familia na marafiki, na sasa ninalipa gharama kubwa kwa hilo. Kwa hivyo kaka yangu, acha nikuulize, je, Rude Boy au Mr. P ni mkubwa na mwenye mafanikio zaidi kuliko P Square leo? Je, kila mmoja wetu anajaza viwanja na stadium kama P Square ilivyokuwa ikifanya? Je, tunashika chati za muziki za dunia na nyimbo zetu kama wasanii binafsi? Je, unawezaje kuvutia umati na kuburudisha hadhira kubwa kama P Square? Mara nyingi hujiuliza, unapata nini hasa kwa kunidharau na kunikejeli kila mara? Umenidharau mimi, umemdharau mke wangu, umedharau familia yangu, umedharau kipaji changu, umedharau mawazo yangu, na hata uliungana na Jude wakati alipokuwa anajaribu kunikandamiza. Sasa nahisi kama umeamua kuchukua hatua zaidi kwa kujaribu kwa bidii kugeuza mashabiki dhidi yangu kwa kuwafanya waamini kwamba nina wivu na wewe. Umekuwa ukifanya kila kitu ili mashabiki wanichukie, lakini unajua nini? Hawatawahi kunichukia. Badala yake watatuchukia sote wawili kwa sababu tumewavunja moyo na kuwaangusha. Natumai sasa umefurahi kwa dhati na kutakia kila la heri kaka. Kwa wale ambao wanaamini uongo na hadithi za uongo na kuja kwenye ukurasa wangu kutoa maoni mabaya, na waelewa kwa sababu wamepewa hadithi potofu kwa muda mrefu. Tafadhali niruhusu nizingatie na kufanya muziki wangu kwa amani. Nini maoni yako mtazamaji? Hawa ni mapacha wanaofanana aka identical twins ambao huwezi kuamini zaidi ya miaka 8 sasa hivi hawapatani na inaonekana wameshakuwa paka na panya. Ni tofauti na namna ambavyo tumekuwa tukiamini siku zote kwamba mapacha hawakosani na mapacha hawawezi kutofautiana hata siku moja. Weka maoni yako hapo chini alafu niambie wewe unafikiria nini na nini maoni yako kuhusiana na beef hii kati ya hawa wasanii wawili ambao wanatengeneza kundi la P Square ya Peter na Paul Okoye. Mimi naitwa Bizo Fresh. Ciao.